Nimeshindwa kumsaidia kujitetea.
So
Talk to him, please.
Nimwambie nini?
Mtoto wangu hana namna. He can die anytime.
I mean, simama tu because I don't I don't want someone to kneel down for me.
My mom is very sick.
Me, I'm not I'm not God.
My brother won't be going to school anymore.
I'm not God. I don't like this kindly because I don't want this.
Please.
I don't want this. Mwambie asimame.
Please hurumia tu mtoto wangu na mama yangu.
No, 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 no.
Please.
Mwambie asimame. Mwambie asimame. Mimi I don't like, I don't want this.
Please forgive me.
Wacha nikuulize hivi. When you are
I didn't mean what I was saying that day. Please.
Bro, thanks for your time. Lakini
Please talk to him. I can.
huyu mtu yako autistic. In fact hata nilikuwa nataka akisha grow grow kidogo, kuna shule ya nini ya watoto wako na such conditions kule Ruai, nimpeleke huko. Unaona? Huyu mtu hii nimespend so much kwa medication, so much. I didn't know na spend kwa mtoto mwenye si wangu. Fine, hata angeniambia mtoto si wangu. Because the child is innocent, hajui anything. I would spend nikijua nasaidia mtoto mwenye ako innocent. But not, I'm doing this knowing ni mtoto wangu, kumbe si mtoto wangu. And this is a child mwenye umepata ukiwa married to me.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hope you're doing fine and we just fine from this end. You asked for it, you requested for it, minus which madam has been on my neck telling me to look for the gentleman hapa. I don't know whatever happened. They once loved one another, and it was so funny. He who was suspecting the other one, things turned out to be opposite. Sina maneno mengi, but I will ask ladies, what type of men do you want? If they are busy and looking for money, they are not giving you time. If they give you time and lack money, they don't have money. If they are this and this, they are this and this. Sina maneno mengi, nimekuletea bwanako hapa. Yote tisa kumi ni wewe uniambie, mwambie yale maneno yote ulikuwa unaniambia. We've been speaking yesterday and you said you'll talk to him. Yeah, you have the opportunity na imenitake a lot of convincing for him to be here. Na hata wewe umeona ndio tumcool tu tuanze kushoot kitu. It has not been that easy. So kazi kwako.
Kusema ukweli, nimekuwa na very hard time jana yote. Like since ile siku tukinini, tuliachana kwa ubaya, sijakuwa na amani. Mimi mwenyewe nikiangalia mbele na sina mbele wala nyuma. Wazazi wangu, mi sina wazazi wote, niko na mama peke yake. Mi mwenyewe ni yatima, mama yangu hajiwezi. Kwetu sisi wenyewe, familia yetu ni familia ambayo haijiwezi. Huyu jamaa ndiye alikuwa anatusaidia kwetu. Mi mwenyewe sina mahali pa kuenda, sina kazi. Yeye ndiye alikuwa ananisaidia kila kitu. Nikiangalia mtoto wangu, ni kama tu sasa, ni kama atakufa the next minute sababu anahitaji special needs. He's a child with special needs. Na lazima akuwe na mtu anamtake care, na mi sina kazi, sina kitu yoyote nafanya. Sina mtu nategemea, wazazi wangu hawajiwezi, mama yangu ndio huyo ni mgonjwa, anakuwa mgonjwa kila wakati. Yaani sina kabisa mwelekeo wa maisha. Naona tu hata ni commit suicide sababu niko na stress sana na depression. Nilikuwa nimekuita jaribu kuongea na yeye nimwombe msamaha, akubali.
Kubali kufanya nini?
Anisaidie tu turudiane tu.
Kabla hata niminvite aongee, acha nikuulize. Whatever I've just heard, you just need this guy back not because you love him, but because mko na shida mingi. Sijaona anything to do with genuine love, meaning if you are rich today and you did the same thing, this guy would have been useless to your life.
Nimesikia because wewe ni yatima, mamaka anakuanga mgonjwa, mtoto ako na disability. I've not had anything to do with love, which you are just confirming to us. Umemuita tu hapa kuwe financial.
Simaanishi hivyo.
Si wewe ndio umeongea, mimi sijasema.
Kusema ukweli, hata tukiwa na yeye pamoja, hakuna siku amewahi ona nikimcheat. Huyo ni ex-boyfriend. Si ati nimekuwa nikimcheat na mtu yoyote ama amewahi nikuta.
For how long were you planning to keep that secret?
Forever.
And you would be proud sana when you deny the kid ile freedom ya kujua babake, whether babake hana, whether ako naye. How do you feel if you are separated from your mother?
Since the kid knows nothing, I'm the one who knows.
Who told you you would know nothing forever?
Because atakuwa amegrow kama anajua huyu ndo babake.
So saizi, what do you want your husband to do? Hebu mwambie tu, mimi siongei sana.
I'm just seeking for forgiveness. Please just find deep in your heart. Hakuna kitu yote niliongea usiku nilikuwa namaanisha. Hata sikuwa najielewa. Nilikuwa naongea out of anger kwa sababu umegundua maneno yenye sikutaka.
Mkubwa, umemsikia, nimemsikia. Sitaki kuuliza maswali juu sikuwa kwa love yenu sana, but I think you are in the best position to express your thoughts.
Okay, kwanza naweza sema I don't know nini iliniguza tu nikaona okay, let me meet you, nikusikize kitu unataka kuniambia, what you have to tell me. But sincerely speaking, sikuwa nafikiria hata to have any, yani sikuwa hata nataka kuona huyu msichana mbele yangu hata kidogo. But for the respect I have for you, because you saved me and I thank you for that, so I had to at least do what you requested me to do. In the first place, you are a man and unajua tu vizuri once you get married, I believe you are married, na kama hauko married then maybe you have people around you who are married. Once you get married, pressure inatokanga kwa familia yako mwanaume sana, because inakuanga like attention imeshift, imeenda huko kwingine, when in real sense maybe even that's not the case, unaona? But wanaona okay, sahi sasa ameenda huko nini na nini na nini, lakini we mwenyewe unajua that's not the case. So for my situation it's even worse. Yani nikikaa chini nasikia ni kama kichwa inawaka moto. You get me? Can you feel me? Mimi mwenyewe najua ile time nilikuwa natafuta job, the how hard it was kupata job, the challenges involved and so on and so forth. So anytime I come across mtu anatafuta job, mimi huwa I put myself in that position because I've once been there and I know what it takes, I know how it feels. So huyu msichana mimi vile alikuja interview, just as I had mentioned to you earlier, I was still a new employee kwa hiyo kampuni and luckily nilikuwa kwa panel because it was also like a learning process to me, nijue how they conduct their hiring process and so on and so forth, because niko the HR department, I'm a HR by profession. Now nilipenda huyu msichana because alikuwa composed, alikuwa dressed well and alikaa sharp. The way alikuwa anajiexpress, niliona okay, this is a great brain. Nikaona even the position yenye amekujia, it looks like a small one for her. I really liked that. Na mimi there is nothing I like kama kuona a lady mwenye anajituma, mwenye anataka kukuwa independent. So I really really liked that about this lady. So through that I felt there was like hiyo ka connection iko, nikaona let me just keep touch. It is illegal kufuatilia kuchukua mtu kwa tuseme contacts ya mtu from data yenu ya applications ama ya employees and so on, and you're still employed pale, because even if anything, if my boss would have discovered that, probably maybe singekuwa saa hizi bado niko job, you understand? So I did the risk, I took the risk. Nikaona Wacha ni jaribu tu kufuatilia huyu dem, nijue yani anipe hizo updates, ile tu kwa uzuri. Unaona? Because I felt this is a brain that should not be wasted. This is a personality that should not be put to waste. So I wanted like, okay, with my profession, naweza msaidia in so many ways to achieve her goals. Short term, long term. Like I felt like that's what I should do to her. So nikamuongeleshanga, I could check on her, unaendeleaje, blah blah, hivyo updates ananipea. So na nikaona okay, even the way during our conversations, she was very mature, she was very respectful, she was very humble. Like hakuwa ule msichana mwenye ataanza kuona okay, huwezi mshuku anything, because kuna madem huku nje and you know that you are a man, akiona hata umeanza kumcall ama kumtext and probably you are, uko job, you are in a position that maybe anaweza kuwa na ile mentality ingine, okay, huyu wacha nikule doo yake nini. I never saw that in her. Hakuwa ati ananiitisha nini na nini, hapana. Until ile time mimi mwenyewe ningeona okay, hayuko job, anatafuta job, so maybe let me buy her a cup of tea leo, hivyo tu. And that was not even to entice her maybe aanze kufikiria anything else, hapana. I did that for a while. Mimi najuanga, mimi najua, I can tell. I always trust my instincts. Na at that time instincts zangu hazikuwahi nipea any reason to doubt this lady at all, at all. It took me 8 months za kumjua as a friend kwanza. I didn't want to rush things. Ati tumepatana leo na nakwambia, "Hey, I love you." No. It didn't take me a week, a month, 8 months. So hiyo time yote I was convinced this is the woman I want to be with. And she was also convinced, I believe so. Despite whatever happened, I believe she was also convinced this is the man she wants to be with. Before even we started dating, nilikuwa like a family friend. Nikaelewa familia vizuri kabisa. Nikaelewa her position. Nikaelewa what is expected of her. She's a firstborn kwao. And you see, in most families, firstborns hukuwa kama yeye ndio mzazi. I'm sorry to say this, but she lost her dad, so she's an orphan as we speak. However, I didn't see that as ile like sasa wacha nimpende juu maybe ni ako na mama peke yake ama nini, and the mother also hajiwezi, like she's not in a very good position financially ya ku take care of the family. So I don't mistake it to be ni kama ilikuwa sympathy love. No. She deserved to be loved by a gentleman, and I believed I was that gentleman, and I still believe I am still that gentleman because sijakosea mtu. Now, what hurts me ni ile nimetake my time hivo, I invested a lot of time kujua, kudeep deep. I did a background search. You understand? Before I could now tell this lady, I want us to be in a relationship. So by the time nilimwambia nataka ikuwe hivi na hivi, I was convinced. Then we dated for like a year. The family was so much okay with her. Kwetu pia alipendwa because hakuna wakati alienda ama apatane na mtu wa kwetu usikie any negative remarks about her. Hapana. My friends walimpenda. So after a year tukaamua, okay, we should make the next move, for which ilikuwa to getting married. So we got married, tukakaa pamoja. I could do everything for my woman, like literally. Mimi mwenyewe I had no time to think about myself. All I did was think about her. All I did was think about her family. Are they okay? Nikikunywa chai kikombe, na wamekunywa hiyo chai kikombe. Nikikuwa na shilingi 1 kwa mfuko, mamake ako na hiyo shilingi 1 kwa mfuko. Can you feel it? Like unajua, okay, now it's me. I didn't want to give them any other reason ya kusema Sasa wafikirie vile wanaweza pata nini na nini na nini. Hapana, nilikuwa nao hivyo na wakanipenda na wakanirespect na everything was ilikuwa ina flow vizuri kabisa. And ilikuwa ile relationship yenye, ile marriage yenye kila mtu mwenye alikuwa anatujua alikuwa anaiadmire, and that motivated me and made me even think about even making it better each and every day. Ukiangalia the siblings, ako na brother yake mwenye alimaliza high school. To be honest with you, the brother is in a very good school right now. Ako form 1, shule ile yenye hata yeye mwenyewe anajua.
Maliza high school ama nini?
Alimaliza primary.
Oh, primary.
Yeah, class 8.
Oh.
So nikamuadmit form 1, na ile shule nilimuadmit ni shule ingine poa sana, na kupata hiyo chance haikuwa rahisi. Just that my brother, my blood brother, ndio principal wa hiyo shule, na in as much as ni principal, it was not just a walk in the park ati, "Bro, niko na mtu nataka uniwekee shule." Hapana, because one, the brother hakupata nini, hakuqualify kwenda hiyo shule. So it took me a lot of time to think about how to convince my brother ndio apate, because my brother also is a very straightforward person. Sio ule uta expect apite sijui shortcut, sijui kula hii, sijui fanya nini, niko hapana. And then hiyo shule, it's not a school yenye mtu mwenyewe ana make just decision yake vile anajisikia, unaelewa? So mimi nikaenda nikakaa na yeye. I could even visit my bro, nimeingia na ka shopping kidogo, not because hana, but just because I'm just trying to entice him. I feel okay, wacha nisaidie huyu mtu. Unaelewa? At the end of the day, hata wewe unajua, hata huku nje unaambiwanga ukiconcentrate kwa your in-laws, then what happens if mtaachana na huyo wife? So kama saa hizi mimi nitaambia nini watu? You understand? So nikafanya hivyo, nikapambana hivyo. I had to massage his ego, ilibidi nimenyenyekea at least ndo akapata hiyo chance, akanikubalia, nikafanya shopping, nikalipa school fees, kila kitu mimi mwenyewe. No. The mother angejaribu kusema sijui wacha nitafute, ninamwambia, "Mom, like, what do you have here to even dispose? Nothing." Unajua tukienda huko ushago, mtu unaweza sema naweza kata kashamba kidogo, fine, utakata leo na kesho utatoa pengine ya kukata, na nitauza ng'ombe, hiyo ng'ombe wako nayo? Hakuna. So mimi mwenyewe ndo nilichukua hiyo jukumu, nikasema like, this is like my son, let me ensure anapata the best, because I knew if I empower him tomorrow atanisaidia na hiyo mzigo as I do other things. You understand? Aya, so hivyo ndo imekuwa. The support has been there. The mother, who is my former mother-in-law, if I may say, unless otherwise, nilikuwa nahakikisha ile kidogo yenye iko nimehakikisha amepata, tumegawana na yeye. Unaona? Hata hakuwa ananikumbusha, hawezi nipigia simu. Now, for all this long tumekuwa na married, mimi sijakuwa na shida yoyote. Sijakuwa ati nimeenda huko nje nikikaa na mtu nijaribu kumwambia ati sijui vile tunaweza kuwa tumekaa tu hata ati, oh, hata msichana akipita mnataka kumwangalia kumrusha. I never did that because all my intention ilikuwa kwa bibi yangu. I always thought of nikiweza fanya something stupid, ile respect napewa kwao, what will happen to that? And you see, itani take maybe 2 seconds kubomoa hiyo trust, hiyo respect, and it might take me the rest of my life trying to win back the trust, trying to win back the respect. So I was very, very much careful. Like everything I did, nilikuwa cautious. Nilikuwa najua I don't want to do anything to give them a reason to doubt me. So nilikuwa ule mtu mwenye najua this is all I have. You understand? Watu wangeniambia, "Hey bro, hizi vitu zote unafanyia watu kwa kina bibi na nini na nini, don't you think ukifanya hizi vitu kwenu saa hizi mtakuwa wapi?" And I told them, this is my family, she's my wife, At the end of the day ni yeye nategemea kuspend the rest of my life with. Kama nitakuwa hii dunia another 100 years, ni yeye nitakuwa na yeye. Kama ni 10 years, ni yeye nitakuwa na yeye. So we are one. Hizo zote I gave this of advice a deaf ear. At that time I used to think ni advices mbaya. Now sijui hata nieleze aje. In fact, if I think of whatever happened or whatever she's been doing, najisikia hata nikuwe nasimama naenda zangu, because hata watu wangu wenyewe wakijua bado nimekaa next to this woman, I don't think they'll accept me back. Because waliniambia, "We told you this, we told you to focus on other things, not really kuachana na familia na wife na familia yao, but also try to balance." I ignored. Hivyo ndo wananiambia. Now saizi they are putting the blame on me. "We told you this, now see. We told you this, now see. You are alone in it." You understand?
Hapa hata kukusaidia ni ngumu. With all this, unaona tu.
No, mimi hata sitaki unisaidie because I believe mi ni mtu I can make my own decisions. Huyu ni mtu mmoja, siwezi shinda kuamua, and whatever I do huku nje, I make decisions zenye zina affect so many people, hundreds of people. You understand? Yeah. So in our marriage, after a year, msichana alipata ball and I was happy. I was like, "Okay, this is so good." I was ready to be a dad, a proud dad. No, it made me love her even more. Eh? Hangefanya sijui nini na nini na nini, hapana. Yeah. Nilikuwa na ensure ako comfortable, ako sawa, because sikuwa nataka kitu yoyote ifanye mtoto wangu sijui akuwe aje ama nini ama nini, hapana. Akiwa kwa tumbo atulie, akuwe na environment mzuri huko kwa tumbo. That's what I did. Sikujua mtu ananifikiria mambo zingine. Sikujua she's taking my love for granted. Sikujua anachukulia my kindness for weakness. No. I didn't know that and I didn't see this come. Because sikuwahi taka kumweka in a position ya kuona ni kama namshuku. Nilifanya yani ile yenye nilimpea all the freedom, all the whatever she could do, like ile trust ilikuwa. I trusted her 100%. You understand? From deep down my heart. I didn't think of anything else yenye anaweza kuwa ananifanyia. There's a time nilimwambia before even we got married to tell me something about her love life. Akaniambia alikuwa na relationship with a certain dude alikuwa anaitwa Brayo. ABCD happened, wakaachana. Nikamuuliza, "Are you sure you are ready to move on?" Akaniambia yes, she's ready to move on. So when I came to learn the other day, tulikuwa na wewe, ndio nakwambia ulinisaidia, you rescued me actually. This guy Apollo is in her life. So mimi hata siwezi believe ni ex wake. You understand? Because anaweza kuwaje ex and yet wanapata mtoto mimi nikiwa na yeye? That's not an ex.
Mtoto bado anaitwa Paul.
Mtoto bado anaitwa Apollo.
Meaning that's a strong bond.
That's a bond yenye it's unbreakable. You understand? Because for me nipate mtoi saa hii dem nimwite jina ya mdem mwenye there is something between us, hiyo hata I don't know how to explain that. Because why just that name Apollo? And she really insisted anataka hiyo jina. I didn't know what was behind it, but now that the love I had for her, kaambia, "Okay, fine, anything for you," because mambo ya kuchagua majina and so on and so forth mostly inakuanga ya
Dem.
Ya ladies.
Mami, how do we help you? Because kitu kuna mzee, yani you've had the best boyfriend nasikia kwa hii show. Someone supports you, goes ahead, supports your mother, goes ahead, supports your brother, goes ahead your entire family. Personally anafanya kazi.
In fact, mamake ako kwa payroll.
Anaweza pata advance salary, pata salary mwisho wa mwezi. Hata sitaki hata kuita advance because ile atapata mwisho wa mwezi hakuna kitu bado itadeduct because advance utakatwa. You understand? Analipwa kama majuu katikati ya mwezi, mwisho wa mwezi, plus hapa katikati anaweza pewa bado vitu zingine ndogo ndogo. I'm sorry to say this, the condition ya mtoto niliona like mtoi ana need attention ya mamake. So my wife hapo hivyo hana job, haendangi job because akienda job the child is still too young. Na nikaona pia yeye hayuko that much experience in handling such situations. Mimi mwenyewe nikatafuta a skilled house help mwenye ako na hizo skills za kudeal na watu wenye wako na such conditions. I paid the house help pesa mingi sana. Yeah? If I mention the figure, bro, you won't believe it. Just because I want to ensure she gets someone mwenye atamsaidia. In fact, the house help knows much about your situation than her. Unaona? She's in a better position to handle huyo mtoi na nini na nini than her. So yeye ako kwa nyumba. She's a housewife. Lakini she gets everything, ni kama mtu ana earn. She lacks nothing. Yeah.
Yeah, okay, no, there is no excuse. Mami, how can you be helped? What do you lack? Sikia ukisema bed. So you have your whole time to enjoy the bed, si ndio?
Please.
These are just crocodile tears because I don't think
Mtoto wangu.
I don't think angekuwa mtu Mtu anamaanisha kitu anasema ama kitu anataka, angekuwa mtu anajua what she wants, angekuwa ana cheat on me with this dude.
Mtoto wangu hana namna. Have mercy on my kid.
Na yeye, your kid what? Kwani in fact, mbona ukataze mtu kuona mtoto wake?
He can die anytime.
Bro, If at all mimi I get married to a lady na kuna mtoto wa another man, that's the biological father. No matter what I'll do to the kid, even if nitanunulia mtoto chopa, I'm still not the biological father. Na siwezi deny mwanaume mwenzangu right ya kuona mtoto wake. Unaona? Mimi I have no problem with that. Ukitaka kwenda kuona mtoto akitaka kuonwa na babake, we can make arrangements. Si kuna house help. Anaweza mchukua ampeleke wapi? Ampeleke kuona mtoto alafu amrudishe. Not her kupeleka mtoto. You understand? Is that wrong? Maybe you can advise.
You did your part.
Unaona? Yeah.
Mimi hata nimeshindwa kumsaidia kujitetea.
So So
Talk to him, please.
Nimwambie nini?
Mtoto wangu hana namna. He can die anytime.
I mean, simama tu because I don't want someone to kneel down for me.
My mom is very sick.
Me, I'm not, I'm not good.
My brother won't be going to school anymore.
I'm not good. I don't like this, kindly. Because I don't want this.
Please.
I don't want this. Mwambie asimame.
Please hurumia tu mtoto wangu na mama yangu.
No, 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 no.
Please.
Mwambie asimame. Mwambie asimame. Mimi I don't like, I don't want this.
Please forgive me.
Acha nikuulize hivi.
I didn't mean what I was saying that day. Please.
Bro, thanks for your time. Lakini I don't want anything to do with this.
Please talk to him. Akisiende.
So niachilie.
Ah, please. Oh my God, what am I going to do?
I don't want anything to do with you.
Ameenda. Ameenda, atafanyaje?